Ndano Falls, a scenic feature in Siaya County, is reported to have claimed many lives through drowning and other fatal injuries. The most recent case being that involving Kevin Wire, who slipped and drowned while taking photos at the falls with his friend Joseph Msiko. His efforts to rescue his colleague were futile, leaving him with no option but to call the university.
Wazo la kwanza ilikuwa niingie ndani, maybe nimshike mkono asiende. Alafu kitu ingine tena nikaniambia siwezi nikaingia, siwezi nikaanguka hapo chini, nini nianguke kwa maji nimchukue kwa sababu sijui hata kuogelea. Nikaamua nipigie simu security in charge kwa shule Odera Kang'o campus.
Owing to the incident, learning was halted as the university students, Joseph's parents and police officers went to the site to look for his body. The boy's parents, who described their son as bright, hardworking and humble, received the news of his drowning with lots of shock.
Sasa simu nilipopokea kwanza sikuwa na nguvu ya kuongea nao kwa ajili ilikuwa kama imenistua. Nikakata simu tena ya pili nikapiga mimi mwenyewe nikamuuliza ni umesema aje? Kaniambia Kevin walienda mtoni na mwenzake, na huyo mwenzake amepiga simu ameenda na maji.
The campus student leader, Kelvin Inanga, advised his colleagues to be cautious when visiting the site. He also appealed to the county government to consider fencing the Ndano Falls and make it safe to visit.
Mahali kama hapa tumeona kuko dangerous, tumeona kuna previous cases, it's time now tuwe na kitu kama ni rescue strategy tuwe nayo hapa, hata kama ni watu trained kiasi wanaweza mambo kama hii, watu wakija kutembea kuna venye kuna watu wako on the lookout.
The boy's parents appealed to the county government of Siaya and well-wishers to help them retrieve their son's body so that he can be accorded a decent burial at their home in Ugenya. The campus principal, Professor Asao Joseph, who declined to speak on camera, said that the university has commissioned divers who are helping search for the body. Diana Omondi, Citizen Live at 1.